Mr. President, Mr. President, watch us.
Mtazamaji wa Come TV Tanzania, najua unajua kile kinachoendelea nchini Kenya juu ya maandamano ambayo yamedumu sasa takriban siku ya 5 inaelekea 7, na jana ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024 umeona kile kilichoendelea nchini Kenya.
Are tough. People are struggling. People don't have places to stay. People don't have meals to eat.
Na hadi kufikia wananchi au waandamanaji ambao wanajiita Jay-Z kwa jina la Jay-Z kwa maana ya kizazi kipya wameweza kuingia katika jengo la bunge la watu wa Kenya. Hii yote ni kufuatia mswada ambao wa fedha ambao umepitishwa na bunge sasa kwa awamu ya pili, na hadi kufikia jana majira ya saa 8 saa 9 jioni waandamanaji wameweza kuingia katika jengo la bunge na kufanya fujo na kufanya uharibifu mkubwa sana katika maeneo tofauti tofauti. Sasa hichi ndicho kinachoendelea nchini Kenya, na hadi kufikia Rais Ruto kuweza kuzungumza siku ya jana na kulaani vikali sana kwa waandamanaji ambao walikuwa wameandamana na wanaendelea kuandamana, na kuahidi kuendelea kulifanyia kazi na hasa kuongeza nguvu katika swala zima la kudhibiti waandamanaji wanaoendelea kuandamana nchini Kenya.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Kwa hapa na hatuendi. Kwa hapa tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside.
Is fully committed to maintaining the integrity of our state, promoting the unity of our nation, and enhancing the peace and security of all citizens and their livelihoods.
Lakini yote haya yanayoendelea, pengine tumsikilize mchambuzi kutoka nchini Tanzania anaitwa Tomic Simbeye, mmoja kati ya mchambuzi wa masuala mbalimbali ya geopolitics na hii linaloendelea nchini Kenya. Nimeweza kuzungumza naye, tutege sikio tuweze kusikia kile ambacho anachokizungumza juu ya yale yanayoendelea nchini Kenya, lakini masuala mbalimbali ya kiuchumi na kisiasa. Karibu sana.
Inavyoendelea ya Wakenya sasa hivi na maandamano inawatesa sana. Pengine alikuwa anatakiwa kupata muda wa kuweza kuzungumza na kuweka majukwaa na platform kuwasikiliza wananchi. Ili unalionaje kwake kama rais, inamtengenezea nini kwenye chaguzi zijazo?
Endelea na kuisimamia nchi kuhakikisha nchi haianguki, lakini rais ana wasaidizi wake ambao wapo, lakini katika cabinet ya rais kuna waziri pia ambaye yupo. Je, mpaka rais kurudi kusubstitute, yani inamaanisha hivi vitendo vitakuwa endelevu katika sehemu yoyote ile. Kisha rais akirudi hapa kwa kesho na kesho kutwa, rais atakapotaka kufanya maamuzi mengine zaidi makubwa, watu watarudi tena mtaani, watauana nini na nini mpaka wafanye hiyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vitu vinaendelea huko kwa waziri ndo muda wake kwa ajili ya kutuliza hizi ghasia, lakini kupunguza mzigo wa gharama za maisha. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kifanyike currently saizi, ili watu waione hiyo fedha.
Na watu hawataki kabisa huo mswada.
Na huo mswada hawataki. Ehe, kwa hiyo watu wakiiona fedha mtaani basi at least itasaidia. Lakini tuna waziri wa fedha ambaye yanashughulikia hayo mambo huko Kenya. Yeye sasa ndio anatakiwa aangalie bana, katika huu mswada mimi nadhani tutoe hiki, tutoe hiki, tutoe hiki. Toka Mheshimiwa Ruto aingie madarakani tumekuwa tukiongeza kodi juu ya kodi, kodi juu ya kodi. Kwa hiyo tukipunguza hiki at least kitawasaidia. Mtakubaliana na mimi ndugu wasikilizaji na watazamaji kupitia Come TV. Tanzania ilivyokuja tozo ya masuala ya kutoa fedha na kutuma ilileta mzozo mkubwa sana.
Kubwa sana.
Lakini baada ya kufikia target husika ambayo bana hizi tozo zitasaidia kufanya maendeleo.
Moja, mbili, tatu, maendeleo.
Uliona rais alitoka akatangaza tozo imetolewa, lakini tayari walikuwa wameshafikia yale malengo ambayo wao walikuwa wanataka.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ninaamini hata Kenya, kwa nini wanaziongeza hizi tozo?
Wanaziongeza kwa sababu kuna malengo standard ambao wanataka waifikia. Kenya wanataka wanakimbizana, unajua, na dola. Ndio lengo lao kubwa, wanakimbizana sana hapo. Kwa hiyo wakibaki pale pale inamaanisha fedha yao itaendelea kushuka chini, itaendelea kushuka chini, itaendelea kushuka chini. Wamepishana kidogo sana.
Lakini dola na yenyewe pia inaenda inafanya vibaya sasa hivi.
Yani kweli dola inafanya vibaya kwa sababu nchi nyingi zimeamka. Zimeamka kama kwacha. Kwacha ilikuwa kati iko chini sana. Lakini baada ya kuingia Hichilema, rais wa Jamhuri ya Zambia, Alinanilia, ameipandisha kwacha, imetuzidi sisi kama senti kadhaa hivi.
Zambia.
Imetuzidi sisi fedha yetu sisi za Tanzania. Wanaanza Kenya, wakuta Tanzania, Uganda, Sudani, Rwanda. Tumepishana kiuchumi. Kwa hiyo it means tutapokuwa na single currency, yani Kenya anaona kama tutakuwa tunawavuta, yani hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana sisi kuwa na single currency, kitu ambacho Mwalimu JK Nyerere ali-initiate hicho kitu kwamba tukiwa tuna single currency itatusaidia tuanze kwenye asasi zetu kama East Africa Community, ECOWAS, SADC, alafu baada ya hapo tuwe tuna single currency, yani Afrika tuwe tuna currency moja.
Moja.
Na hayo ndo maono ya viongozi wetu wa Pan-Africanism. Gaddafi hayati alikuwa na maono hayo, na ndo maana baada ya hapo walimletea chokochoko na figisu nyingi mpaka kupelekea kifo chake, kwa sababu aliamini kwamba Afrika tuna nguvu, tunaweza kuwa na single currency hii moja na ikashindana na dola, kitu ambacho Marekani hawataki.
Sawa sawa.
Siku zote wanataka dola iwe juu.
Iwe.
Mimi nashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Waziri wa Uchumi na Fedha Mwigulu Nchemba alitangaza kwamba mwaka ujao wa fedha wa kiserikali kuanzia mwezi wa 7 hakuna tena kutoza kwa dola katika shughuli zote za kiserikali.
Mwigulu Nchemba. Tumeona hiyo.
Kwa hiyo hiyo amefanya vile, lengo ni kukuza uchumi.
Okay.
Kwa sababu ikiendelea ku entertain zile dola, sisi 10,000, noti yetu sisi kubwa ni 10,000, inashuka thamani.
Wa ndani.
Tuchukue mfano mzuri tu kama Zimbabwe, yaani zilishuka thamani kabisa, wakawa wanatumia tu dola sababu ya hao wana noti nyingi lakini hazina thamani.
Noti nyingi. Okay.
Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyika ili tuweze waweze kuondokana na hayo maandamano, kutoa ajira kwa vijana, kukuza uchumi. Hivyo ni vitu tu vya kawaida ambavyo vinaweza vikasaidia.
Sawa sawa. Natumai unatufuatilia pia live moja kwa moja kupitia Facebook, lakini Instagram, lakini pengine kama una TikTok na YouTube channel. Tuendelee kuwa pamoja katika uchambuzi mbalimbali. Leo tulikuwa na ndugu yangu hapa anaitwa Tomic Simbeye, tutakuwa naye katika uchambuzi mbalimbali na hasa tutaangalia siasa za dunia zinavyoenda, lakini pia masuala ya kiuchumi mbalimbali yanavyoendelea. Mimi naitwa Mr. Kam na unaweza kuandika komenti yako hapo na wewe ukazungumza, pengine kuna la kuchangia na la kuongeza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Kenya, lakini pia kuhusiana na siasa ya dunia. Sasa hivi tunakwenda kwenye mapinduzi ya nne nadhani kama sio ya tatu. Kwa hiyo dunia iko kwenye heka heka. Tunaona Urusi, tunaona Korea, tunaona Marekani, NATO, umoja wa kijeshi, lakini hali inavyoendelea dunia sasa hivi joto limekuwa kubwa sana. Pengine sasa Waafrika kama Afrika tuone namna gani ya kushika 12 zetu, tuone tunafanyaje. Ndio hili nchini Kenya kwa wenzetu hali tunavyoiona, lakini pengine na sisi tuna la kujifunza kwenye haya. Labda la kumalizia, ndugu yangu, wakati tunamalizia mjadala huu, pengine unaweza kuzungumza. Karibu sana.
Naam, kitu ambacho naweza nikakimalizia ni matumizi bora ya sheria na utawala bora. Hicho ndo kitu ambacho kitaweza kutusaidia nchi nyingi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kukua. Tunapokuwa na utawala bora wa namna yoyote ile, inaweza ikatusaidia kuondoa haya maisha magumu, inaweza ikatusaidia kuleta ajira, inaweza ikatusaidia kuleta uelewa katika wananchi na jamii husika. Kwa hiyo mimi nitasisitiza sana katika matumizi ya sheria. Mfano Tanzania tuna sheria nyingi sana, lakini Nyingi zao zinatakiwa zifanyiwe amendment ili ziweze kuendana sasa na hali ya sasa jinsi ilivyo, lakini na utawala bora, kwa sababu chochote ambacho kitatokea watu watatupa mawe kwa viongozi ambao wanawawakilisha, wataanzia kwa wabunge wao, kwa mawaziri mpaka kufika huko ngazi za juu. Kwa hiyo watu wanaangalia ile safu kutokea kwa mheshimiwa rais, akuja makamu, spika na sehemu nyingine zote. Lakini pia matumizi ya sheria katika vyombo vyetu vya sheria kuhakikisha vinatenda haki. Hivyo ndio itasaidia kuondokana na changamoto, kwa sababu maandamano yanakuja na vitu vingi. Maandamano yapo kisheria, lakini kama mnavyoona Kenya wameita maandamano ya amani. Ni maandamano ya amani, lakini mnaona yanachotokea. Kuna watu wengi wamepoteza, unajua kumpoteza mtu mmoja,
Askari yule amekatika yule kwa ajili ya
Naam, amekatika mikono. Kwa hiyo it's obvious pale anashindwa kufanya kazi zake za uaskari, umeshanielewa. Kwa hiyo tuangalie tuwekeze sana katika matumizi bora ya sheria zetu, lakini pia katika utawala bora tuhakikishe kwamba tunawachagua viongozi wenye weledi ambao wanaweza wakatusemea vizuri zaidi na wakatutetea ili kuepusha hii dhana ya maandamano. Tunaweza tukaendelea, nchi inaweza ikaendelea pasipokuwa na maandamano, tukisimamia tu sheria na utawala bora.
Asante sana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa time yako.
Nashukuru.
Pengine kuna kitu ambacho watazamaji wetu wamekipata, lakini pia wataendelea kuchangia kwenye platform hii, lakini tutakutana katika platform nyingine. Usisite kuweza kubonyeza hiyo linki na kuweza kujoining na sisi, lakini mambo mengi utayapata kupitia vipindi mbalimbali kwenye hii mini uchambuzi.